Mwanadada anayekuja kwa jina la Ilham Omar ambaye ni mwakilishi wa Marekani, jana wakati akizungumza katika mkutano wa hadhara wa Town Hall Meeting, alipatwa na tukio ambalo liliwashangaza watu wengi. Klipu hiyo ambayo inasambaa kupitia mitandao ya kijamii na watu wakishangazwa na lile tukio ambalo lililomkuta mwakilishi huyo Ilham. Tukio hilo ni kwamba alikumbana na shambulio la mtu aliyetumia shindano kumwaga dawa ya kiokevu kisichojulikana kuelekea kwake ama kuelekea kumpointi kwenye uso wake wakati akizungumza mbele ya umma huko Town Hall Meeting, katika mkutano huo wa hadhara. Mtu huyo alipanda hadi kwenye jukwaa akitumia shindano kumwagia, haikujulikana kama ni acid au aina gani ya dawa.
Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
Aliweza kumwagia, lakini kwa bahati nzuri aliweza kuikwepa, lakini huku akimtolea maneno yaliyokuwa hayapendezi ambayo alikuwa akisema kwamba unapaswa kujiuzuru. Alimwambia kijana huyo ambaye alitaka kumdhuru Ilham. Na hiyo dawa inasemekana kwamba kwa mujibu wa mashuhuda ina harufu mbaya sana, na baadhi ya watu walipoikaribia ama walipojaribu kumkamata yule mtuhumiwa ambaye alimlenga kumfuata Ilham, ilikuwa inaonekana ni dawa, lakini hawakujua ni aina gani ya dawa hiyo, ambapo Ilham baada ya kumaliza alichukuliwa na kupelekwa kuchunguzwa kiafya. Hapo baadaye askari wa usalama waliweza kumbana mtu huyo na kumzuia kabla hajaweza kumfikia huyo Ilham, na akakamatwa mara moja kwa tuhuma za kujichukulia sheria mikononi, ambapo inaitwa third degree assault. Ilham hakupata majeraha makubwa wala hakuweza kuathirika kihali yoyote. Baada ya tukio hilo, aliendelea na hotuba yake na kuonyesha ustahimilivu dhidi ya jaribio la kumkatisha tamaa. Polisi na maafisa wa mambo ya jinai wanaendelea kuchunguza tukio hilo na kufuatilia iwapo atatuhumiwa kwa makosa makubwa zaidi. Tuambie wewe kwenye comment section baada ya kuliona tukio hilo, na kama hujaliona basi unaweza ukalisearch kwenye mitandao ya kijamii ambapo lilionyesha tukio sio la kupendeza la kijana mmoja ambaye aliyejitokeza kutaka kumdhuru mwakilishi wa Marekani ambaye ni Ilham Omar. Tuambie wewe kwenye comment section baada ya kuliona tukio lile, una lipi la kutuambia, una lipi la kusema hapo? Weka comment yako.